Huyu.
Okay.
Ah, okay, sawa.
Bwana, mchezo umemalizika.
Eh? Ndio.
Tanzania dhidi ya Ethiopia. Tumetoka sare ya bila kufungana katika uwanja wa nyumbani, tumedondosha alama 2.
Kweli. Kabisa.
Ni nini maoni yako kwenye mchezo wa leo?
Maoni, hii timu ya taifa kiukweli, tusichukulie kama timu ya klabu. Watu wengi wanampiga makelele, hey, makelele atoke. Nani? Mzize atoke, Mzize atoke. Lakini bro, Mzize alikuwa anaonekana anafanyaje? Anapush timu. Kwa hiyo hii timu ya taifa tuitie moyo. Mwana bwana, kupote leo hata tukose pointi mbili, lakini tuna nafasi bado. Wachezaji bado wako very strong, wako vizuri. Na hapa nimepigiwa simu na Mediali. Bwana, hakikisha unafanya interview kwa utulivu. Na masi ya kutokea hapa. Uongo wazee, mshakuona hapa? Yeye kwa Dodoma kidogo ameniagiza nikiongea na nyinyi watu shabani kwa utulivu. Kwa hiyo timu ya taifa jamani, hii ni timu yetu. Tusianze hii timu bwana kwa sababu haijajaza si nini. Timu ya taifa ukikosa ukiangalia mabeki wako very strong, wako vizuri mabeki. Umeona bwana Na hata kwenye ukiangalia hata kasoro zipo kidogo kwenye winga zetu za kushoto na kulia kule. Bado speed iko chini kidogo lakini wako vizuri.
Benchi la ufundi, mashabiki kadhaa wamelalamika kupitia mchezo huu wa leo kwamba kuna namna ambavyo team selection ya mwalimu imepwaya
Timu imekaa vizuri, imepoa acheze yeye.
Kumchezesha Dickson Kibabage kama winga, timu
Acheze yeye.
kama winga.
imekaa vizuri.
Sasa unajua
Kibabage ni beki wa kushoto, lakini leo amecheza kama winga.
of course Kibabage na speed.
Wakati huo nje kwenye benchi kuna mawinga ambao wangeweza kucheza katika nafasi.
Ukiangalia vizuri Kibabage na speed. Alafu labda kocha akaona wenzetu Ethiopia, jamani simu zenu, jamani simu zenu, okay. Kwa hiyo Kibabage na speed. Ukiona kama kocha amemsikiza mbele kidogo, ameona kwamba hii timu wanaocheza nao wana speed. Na ukiangalia Ethiopia wana speed sana Ethiopia. Kwa hiyo yeye akaona hapa bidi Kibabage kuja asogee mbele kidogo. Na kweli kidogo kuna namna kidogo. Ingawa tumekosa magoli matatu pale kama ya Faisal kidogo kubabatiza karuka nini lakini kocha yeye ndo anajua. Makele nje bro, hii ni timu ya taifa mzee. Yaani Taifa sasa wanacheza pale, kumbuka Rais Samia anaangalia, viongozi wa serikali wanaangalia. Kwa hiyo tukianza kukosa kosa, timu tuna yani pressure zinakuwa kidogo zinawakata steam ndugu zetu wachezaji.
Kwa ambavyo umeuona mchezo leo, kuna pengo la Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva.
Haya kweli pengo kwa kiasi chake lipo kidogo. Kwa Msuva mimi naona sana sana kwa Msuva. Kwa sababu Msuva tushazoea upande wa kushoto kule, ni kushoto achezaga kushoto anakuwa iko very speed, lakini huku naona kidogo upande uko unacheza upande mmoja tu kule, nani jina lake yule?
Balua.
Yes, bado mnisaidie saidie kidogo ndo naanza kwenye. Kwa hiyo pengo lipo kwa Msuva, hata kwa Samatta kidogo tumeliona, lakini Mzize naye umeona amepush. Sababu naona namba kwa cheza nani Samatta kwa cheza Mzize.
Yes.
Yes, naona umeona mchezo pale. Anakosa kosa na katokatwa lakini ila bwana Fei tutakosa ushindwe.
Hii ndio timu ambayo watu wengi walikuwa wanamtazama kwamba ndio timu ambayo Stars anaweza akajiokotea pointi 3 nyumbani pamoja hata na ugenini pointi 1.
Umeona
Tumepoteza pointi 1. Kwa matumaini kwa mashabiki pamoja na Taifa Stars sasa hivi yako vipi?
Matumaini yapo. Watanzania tutulie, hii timu ya kwetu. Tusianze kwamba tumekosa pointi moja tukaanza kuwa na ile inaitwa ni bwana wachezaji wetu baada si mfumo si nini. No, tuatie moyo. Hawa ni Watanzania.
Tumerudisha alama 2 by the way.
Wakifanya vibaya yani Taifa Stars lazima fanye vizuri. Huu ni mwanzo tu. Alafu watu wamekazania mlango, yani hii timu kiukweli ni timu ambayo bado ina mabao mengi sana kwa kweli. Yaani makosa yapo madogo madogo kwa wachezaji, lakini Watanzania hii ni timu ya taifa. Tusichukulie kwamba mbona hawajajaza sio? Watu tumekuja hapa. Wasanii wote tumekuja hapa, watu maarufu, akina Ayoma wamekuja. Sio jambo dogo. Kabisa. Swali lingine? Kabisa, swali lingine. Waandishi. Waandishi.